Huyu si yule Sunday Oliseh unayemfahamu wewe. Yuko ndani ya box, Tarik. Oh, anajiweka bao lile. Emmanuel Ewendu ameona uvivu kuzuia, ameona isiwe tabu aufunge ukurasa wa mashambulizi. Wanasema kama wawezekani ungana nao, ndicho ambacho amekifanya Emmanuel Ewendu. Bao la kujifunga, cross ya tarishi ya Tarik Mohamed Mkonga imemponza. Tazama, ni kama unasema mbona alikuwa anataka kama kuutuliza hivi ili upokee golikipa, lakini kumbe alikuwa anauelekeza katika direction ambayo ilikuwa ni ngumu golikipa kuipata. Tarik Mohamed Mkonga na assist, lakini Manuel Ewendu anajifunga. Amerushwa mpira mrefu ule, oh, inaunganishwa na naifuta kipa Ahmed Issa Haji. Mashindano haya lo, ilishindwa kuka. Mpira unainuliwa ule, peleka ndani ya box pale, lakini wanakataa JKU. Iko ndani ya box, nafasi kwa Maren, ana level scoreboard. Ezra Maren wanatokea nyuma tena na pasi na kuwa na stress. Ilitupwa ile ndefu nzuri, akaicheza Oyeyemi na akaimaliza Ezra Maren. Nice goal. Na nafasi kwao kufanya jambo, lakini wanasaidia ulinzi. Ndio lugha nyepesi unaweza ukasema. Kiza cross ambayo imekataliwa ni Bright Akuoma yule. Chijindu amepeleka kona ile. Oh, imekaa kwenye kamba. Wow! Nice score. Aliyekosa penalty anakwenda kuonesha kwamba nikishindwa penalty na kuwa na jambo la kufanya. Lakini anabaki kujiuliza tunamalizaje dakika zilizosalia. What a header. Kona imepigwa bora sana hii, lakini umaliziaji umekuwa bora zaidi. City FC wanapatiwa bao la uongozi na Oscar Otu, huyu hapa mwamba kabisa. Alimiss penalty iliyochezwa na Ahmed Issa Haji na akaenda kuwakumbusha ni mimi.